Vitu vingi sana ambavyo utapigia story hapa katikati ambavyo vinahusu Konde Gang. Bro, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Bwana, fresh sana. Kwanza hongera sana, upiga suti moja matata sana.
Nashukuru as usual. Sometimes you have to sacrifice for the swag. Yeah. Yes.
Bwana, ni mmoja kati ya manager ambaye sasa hivi unaonekana unasimamia vizuri sana kwenye Konde Gang na kazi zako zinaonekana zinaenda vizuri sana. Kwanza kwa kifupi unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa. Unajua kumuongoza msanii kama Harmonize bro sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana na hii yote ni kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku nimekuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu kwenye kile chochote ambacho mimi nakifanya, basi kitu cha kwanza lazima niamke nimuombe sana Mwenyezi Mungu, alafu mambo mengine yanafuata. So mimi nafikiri bless za Mwenyezi Mungu ndo zinanifanya niwe hapa hadi leo.
Na umeingia kwenye management ya Konde Gang na ile crew ya Konde Gang inaongezeka. Tumeona ameingia Ibra, tumeona juzi imemtangaza msanii mwingine mpya kutoka Nigeria. Kwanza kwa kifupi unaweza ukaizungumziaje hii ya saini ya wasanii wapya ndani ya Konde Gang kama manager?
Unajua sisi kwa nafasi ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia tunajaribu kuhakikisha kwamba tunashikana mikono na watu wengine ambao huenda walitamani kufikia malengo yao, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwashika mkono na kuwasogeza sehemu fulani. So tulikaa tukasema kwamba nafasi ndogo tayari tunayo, kwa nini tusiwasaidie hata vijana wawili watatu ambao wako mtaani kesho na kesho kutwa na wao wanatamani wawe kama Harmonize au zaidi ya Harmonize. Na kama unavyofahamu Harmonize ni mtu ambaye alisaidiwa, alishikwa mkono na watu mpaka pale alipofika. Kwa nini asishike mkono watu wengine? So sisi as management, Harmonize alituletea wazo kushauri management kwamba kwa nini msisimamie wasanii wengine kwa sababu tayari kuna kanafasi kadogo ambako tunako, kwa nini msisimamie wasanii wengine? Tukaombe wazo zuri, we can then tukasaini wasanii ambao tayari tumewasaini. Kuna ambao tumewatambulisha kama Ibra, lakini kuna ambao hatujawatambulisha bado, hivi karibuni tutawatambulisha. So sisi tunashukuru sana na Watanzania wamekuwa ni watu ambao wametusupport kila siku. So yeah.
Mmemtambulisha Ibra, ni msanii ambaye anaonekana kwa muda mfupi sana anafanya vizuri na Watanzania wamempokea vizuri sana, na sio Watanzania tu, East Africa. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Konde Gang mnafanya kusajili wasanii haraka haraka sana, tofauti na muda ambao mnao nyie kama record label. Hii mnaweza mkaizungumziaje kwamba mnakuwa haraka haraka sana mnasaini? Kuna kitu gani ambacho mnakiangalia hapa?
Unajua nafasi ni kitu ambacho kina muda. Mwenyezi Mungu akikupa nafasi, ukiona unaweza kumsaidia mtu kupitia nafasi ambayo unayo, msaidie, usisubiri muda, kwa sababu hujui kesho utakuwa nani. So mtu akisema leo sisi tunafanya haraka haraka, inamaanisha hataki yule ambaye yuko chini, ambaye sisi tunaweza kumsaidia afikie malengo yake au aone nuru kwenye malengo yake. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu akizungumza hivyo inakuwa ni roho mbaya tu kwa watu wengine. So sisi tumeona ni wakati wa kusaidiana vijana kwa vijana, kushikana mikono, na kama unavyojua Mheshimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli pia amekuwa akihimiza ushirikiano, kuchapa kazi. So sisi tunashirikiana na vijana wenzetu na tunafanya kazi. Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hivi karibuni na watu wakati mmetangaza kusaini wasanii wengine ambao ni wawili, watu walikuwa wakijiuliza inakuwaje? Kuna wengine wakisema kwamba kuna msanii labda Marioo, labda Mavoko anataka kuingia kuja kusajili, lakini akaja kuonekana ni Mnigeria. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kama hawajaridhika sana kuonekana kama industry ya muziki wa Tanzania kama haijafika pale kama ambavyo imefikia wa Nigeria ama nchi nyingine, lakini mnakuja kumchukua msanii ambaye anatoka kule kule kwenye nchi ambayo imeendelea sana kwenye muziki Afrika. Hii kwenu mmeipokeaje na mliangalia kitu gani mpaka mkaamua kumchukua Skillz kutoka Nigeria?
Kikubwa sisi lengo letu ni kuunganisha nguvu kwa pamoja. Wanasema Nigeria mziki wao umekuwa. So sometimes kushirikiana na mtu ambaye kwa upande wake kwa kwao mziki wao umedevelop, kuja kushirikiana na mziki wetu ambao sisi unaendelea sasa hivi, yani mziki wetu ndo unakuwa zaidi sasa hivi, ni kitu kikubwa kwa sababu tunapata changamoto tofauti tofauti. Yeye anajifunza vitu kutoka kwenye mziki wa Tanzania, sisi tunajifunza vitu kutoka kwenye mziki wa Nigeria. Mwisho wa siku tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tunaenda mbele kwa pamoja. Kwa hiyo mimi sifikiri kuna tatizo lolote kama sisi tumeamua kumsaini msanii ambaye anatokea Nigeria, ni kwa sababu tu ya kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja, kupush mziki wa Afrika. Lengo letu sio kupushi Bongo Flava peke yake, tunataka mziki wa Afrika, Bongo Flava unavyokuwa, mziki wa Afrika unavyokuwa, unakuwa, mziki wa Afrika in general unavyokuwa, the same Bongo Flava pia inakuwa. So Ndio hicho tu, hamna kitu kingine.
Wametangazwa wasanii wawili, lakini tumemuona sasa hivi ameshamtambulisha mmoja yule kutoka Nigeria. Je, mwingine tunamsikia lini?
Tuendelee kufuatilia kwenye account zetu za Konde Gang, Instagram na sehemu nyingine. Tutawatangazia, taitana, tutawatangazia wasanii wengine lini wanatambulishwa au siku ambayo tunawatambulisha, tutatafutana, tutaambizana. Yes.
Hii Harmonize tunajua kwamba ilianza tangu kipindi Harmonize bado yuko Wasafi, ilikuwa tunaona alienda Songea, alienda Mtwara, lakini sasa hivi imekuja kuitangaza kwa aina yake ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza Dar es Salaam nadhani. Hey, hii kwa upande wenu mnaweza mkaitazamaje? Labda itakuja kuleta changamoto ya matamasha mengi ambayo yapo hapa Tanzania.
Kweli Harmonize imeanza muda mrefu, lakini Harmonize Carnival ndo mara ya kwanza inaanza. Harmonize ilikuwa na vitu vingi, Harmonize ilizaa Kusi Night. Last time miaka 3 iliyopita tulifanya pale Mbagala Kusi Night. Tumefanya Mtwara, tumefanya Kahama. Ukiwa na kumbukumbu nzuri na ufuatiliaji nzuri, Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akifanya event tofauti tofauti tofauti, ni muda mrefu sasa. Na hata ukijaribu kuangalia title ya Harmonize imeanza ni muda mrefu, takriban miaka 3 sasa hivi tumekuwa na uthubutu wa kufanya event kubwa. Kwa hiyo sio kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma yetu, hapana, ni uthubutu wetu sisi ambao tumeamua kufanya, kwa sababu unajua hivi vitu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kama utatia nia na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni uthubutu, tumeangalia wenzetu wanavyofanya nchi tofauti tofauti, na tukaona kwamba hichi ni kitu ambacho kinawezekana kufanya hapa kwetu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ashaye kufanya. Nafikiri kuna watu labda walikuwa na idea lakini walikuwa hawajui waanzie wapi sasa. So sisi tumepata idea tukaamua tuifanyie kazi ambayo idea tunayo. Ni idea ambayo tulikuwa nayo muda mrefu sana, so nafikiri umekuwa ni muda sahihi wa this year kufanya. Na wakati tunafikiria kufanya mwaka huu, kwenye vikao vyetu vya ndani, baadhi ya watu walikuwa wanafikiri labda au walikuwa wanaelekeza zaidi nguvu zao kwenye uchaguzi. Walikuwa wanaangalia kwenye uchaguzi kwamba unajua mwaka kukiwa na uchaguzi basi matamasha waga yanasimama, na hata kama matamasha yakifanyika hafanyi vizuri kwa sababu watu akili yao macho yao wanaelekeza kwenye uchaguzi. Sisi tukasema hapana, hii dhana ni lazima sisi tuifute. Tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi hata kama kuna uchaguzi. Ni jukumu letu wote kupiga kura kumchagua rais, na lakini hii haitusimamishi sisi kufanya shughuli zetu nyingine, kama Mheshimiwa Rais Magufuli anavyohimiza kwamba Watanzania wachape kazi. Kwa hiyo sisi muziki ndio kazi yetu, matamasha ni kazi yetu, ni lazima tumuunge mkono Dr. Magufuli ambaye tunajua kwa asilimia 100 anaenda kushinda. So tunamuunga mkono kuhakikisha kwamba vijana tunafanya kazi, na ndio maana pia tulipopata hili wazo tukasema kwamba tusiishie kufanya event na wasanii wawili, watatu, wanne, watano au 10 kama tunavyofanya kwenye matamasha mengine. Hichi ni kitu ambacho tunatakiwa tushirikishe wasanii wa Tanzania, wa East Africa na Afrika kwa ujumla. Tuunganishe kwa pamoja kuitangaza Tanzania, kuitangaza Bongo Flava, kuutangaza muziki wetu wa Afrika. So hicho ni kitu kikubwa ambacho sisi kimetusukuma.
Uzinduzi huu umeenda sambamba na utambulisho wa Skills. Na Skills ukiangalia namna alivyotambulishwa, kuna baadhi wanasema kwamba hayuko chini ya management yenu, mnaingia partnership, na kuna wengine wanasema kwamba yuko chini yenu. Hii imekaaje?
Labda niweke wazi nizungumze kwamba Skills ni msanii ambaye yuko chini ya Konde Music Worldwide. Na ndio maana hata ukijaribu kuangalia video mpya Badman ambayo tumeirelease mara baada tu ya kumtambulisha, jaribu kuangalia ina sign ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo Skills ni msanii ambaye yuko under Konde Music Worldwide, lakini pia Skills alikuwa na management yake ambayo anafanya nayo kazi. Huwezi kusema kwamba leo hii Skills yuko Nigeria, sisi tuko Tanzania, tuta manage 100% sisi Bongo. Hapana, lazima uingie partnership na watu ambao mnaweza kusaidiana kwa namna moja namna nyingine. Hata ukijaribu kuangalia vitu vingi vikubwa, biashara nyingi kubwa ambazo zinaendelea duniani, watu wanaingia partnership. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kufanya partnership, kwa sababu wote tuna dhamira moja kuhakikisha kwamba tunakuza muziki wetu Afrika. That's it.
Unasema alisema lipo kama lipo lake. Nilikuwa napita kwenye Twitter nakumbuka, nikakutana na story ambayo wanasema kwamba Harmonize na Jembe ni Jembe this time hawako vizuri. Na kinachounganisha Harmonize na Jembe ni Jembe ni mkataba wa CRDB peke yake. Nadhani nimepata mtu sahihi ambaye anaweza kutuambia ukweli wote kuhusiana na hilo jambo.
Kwamba
Harmonize na Jembe ni Jembe yake hapo sawa.
Hapana, Jembe ni partner management wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo mimi sijawahi kusikia hizo story na hakuna tofauti yoyote na kuhusiana sana mkataba wa CRDB. CRDB ni mkataba ambao ni endorsement ya Harmonize. Kwa hiyo sidhani Sijui kwa nini watu wanasema labda ni mkataba wa CRDB. Mkataba wa CRDB, kwani balozi ni Dr. Jembe?
Maybe labda anasimamia kitu.
Hapana. Balozi wa CRDB ni Harmonize. Sisi ni wasimamizi wa endorsement hiyo. Niko mimi, yuko Mjerumani, yuko Jembe ni Jembe. Sisi ni wasimamizi wa endorsement ya Harmonize. Yes.
Kuna siku nilikuwa napita pita pia kwenye interview za watu tofauti tofauti, nikakutana na story ya Dr. Kumbuka akidai kwamba yeye ndiye msemaji wa Konde Gang. Hii pia imekaaje?
Dr. Kumbuka ni mwanafamilia. Kama unavyojua sisi tunaondoka siku ya Alhamisi. Nafikiri media zote ambazo ziko hapa tunaondoka wote kuelekea Dodoma kwenye event ya Jipoze na Sayona Twist. Dr. Kumbuka ni mwenyekiti wa safari ya kuelekea Dodoma. Dr. Kumbuka ndiyo mratibu wa safari. Dr. Kumbuka ni msemaji.
Huh?
Ndio Kumbuka ndio mwenye madaraka yote ya kuongea.
Kwa hiyo hata nyinyi mkitaka kusafiri kwenda Dodoma mnatakiwa mumtafute Dr. Kumbuka.
Kumbuka. Tukiwa na jambo na Harmonize tumtafute Kumbuka.
Dr. Kumbuka.
Chopa, by the way umekuwa karibu sana na Harmonize na unafanya naye kazi. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaangaliwa kama sehemu ya kusogeza muziki wa Bongo Flava kwenda kwenye sehemu nyingine huko mbele ambako tunakuzungumzia ni kufanya collab na wasanii wa Marekani kule. Hapa katikati tunaona wasanii wa Bongo kama zimestaki hizi collab za Marekani kule na nini. Plan ya Harmonize labda kufanya collab na wasanii wa kule zipoje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanzoni watu wengi dhana ambayo ilikuwa imejijenga ni kwamba ili uende international unatakiwa ufanye collab za international. Leo hii tunashuhudia kuiti Afrika inachukua muda sana wasanii wa Bongo kuiti Afrika. Wamekuwa wakitumia collab za wasanii wa Nigeria, lakini tukijaribu kuangalia wasanii wa Nigeria wao wanaiti bila hata hizo collab za wasanii wa Tanzania au sehemu nyingine za Afrika, wanaiti Afrika yote. Kwa hiyo sisi wakati tulifanya collab sana, lakini tukasema no, sasa hivi tunahitaji kupeleka Bongo Flava yetu as Harmonize, kama Harmonize ataenda sokoni as Harmonize. Ikitokea tunafanya collab tutafanya, lakini sisi tunachokiamini ni kwamba unaweza kufika kokote ambako unatamani ufike au unawishi ufike bila hata collab. Ni jinsi gani utafanya kazi yako itakuwa proper, jinsi gani utafanya promotion ya kazi yako, lakini jinsi gani wewe mwenyewe utaweza saikolojia yako kuitengeneza kwamba sasa hivi nataka niende international. So mimi nafikiri collab, kama kuna watu wanafanya collab it's okay, na sisi ikitokea tunafanya collab it's okay, sio kitu kibaya.
Okay, Chopa, wewe kama manager wa Harmonize, tumeona mmemsaini kakaangu hapa ameongea Skales, lakini pia mimi binafsi sijawahi kushuhudia kitu hiki, msanii kutoka nje akasainiwa hapa ndani, sijawahi, sijui kama yupo mtaniweka sawa. Lakini pia labda kulikuwa kuna ugumu gani wa kumapproach Skales kuingia Konde Gang, au kwa sababu nyie ni washikaji ilikuwa rahisi kiasi hicho?
No, hakuna ugumu wote ambao tumekutana nao kwenye kufanya kazi na Skales, kwa sababu Skales amekuwa ni mwanafamilia wa Konde Music ni muda mrefu sana. Nafikiri hata nyinyi mtakuwa mashahidi. Mara kadhaa amekuwa akija Tanzania, sisi tumekuwa tukienda Nigeria, tumekuwa tukishirikiana kwenye kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote kufanya kazi na Skales kwa sababu alishakuwa mwanafamilia muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba na niongeze kwamba Skales alikuwa anatamani kufanya kazi chini ya Konde Music muda mrefu sana, lakini nilisema kwamba muda sahihi ni muda ambao unaletwa na Mwenyezi Mungu. Muda ulikuwa hujafika. Muda ulipofika nafanya naye kazi imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote kufanya kazi na Skales au kumsign Skales. No.
Okay. Kama manager pia ambaye unashiriki karibia kila kitu hapa Konde Gang, Afro East ilileta ukakasi kidogo kwa watu mlipoitambulisha, watu wakaona kama Harmonize anaikataa Bongo Flava hivi, lakini leo pia tunaona mmekuja na Carnival, kitu ambacho tunaona ni nje zaidi wanafanya vitu hivyo. Unahisi labda hii inaweza ikaleta mkanganyiko tena kwa watu, au mnatumia nguvu gani kuweza kuwa convince watu like hiki kitu ni cha kawaida na tunatakiwa tuishi nacho?
90% ya vitu ambavyo sisi tunaenda kuvifanya ni vitu vya hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri sio muda sahihi kwa sasa kuongelea zaidi kuhusiana na Carnival ambayo sisi tunaenda kuifanya. Muda sahihi ukifika tutaitana, tutazungumzia kuhusiana na swala Carnival.